Kuna mwimbaji hapa kwa ajili ya kukaribisha neno. Waliokombolewa waimbaji wakisujudu mbele zake Bwana, huzuni huzuni hata dunia. Kwa ajili ya neno. Waliokombolewa waimbaji wakisujudu mbele zake Bwana, huzuni huzuni na taabu za duniani, Bwana amewaondolea zote, wanamwimbia, wanamwimbia, wanamwimbia Mwana Kondoo aliyekufa. Sasa, sasa yuwai, sasa yuwai, ameyashinda mauti. Wanamwimbia, wanamwimbia, wanamwimbia Mwana Kondoo aliyekufa, wana wa milele. Sasa yuwai, ameyashinda mauti. Muda unaobaki ni mfupi, tujitayarisheni ndugu, sasa Yesu Bwana ajapo tuwepo tayari, hatutaimba naye kule mbinguni. Wanamwimbia, wanamwimbia, wanamwimbia Mwana Makofi aliyekufa, Bwana wa milele. Sasa yuwai, sasa yuwai, ameyashinda mauti. Wanamwimbia, wanamwimbia Mwana Kondoo aliyekufa. Sasa, sasa yuwai ameyashinda mauti. Tusimame tusome neno. Ezekieli 36. Ezekieli 36, Isaya, Yeremia. Aya ya 26 hadi 27 tunasoma kwa utukufu wa jina Yesu Kristo.
Amen.
Biblia inasema hivi: nami nitawapa ninyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda. Amen.
Amen.
Tunaomba. Nakushukuru Baba yetu Yesu Kristo, Mungu mfalme, muumba wa mbingu na nchi, kwa kutupa hii nafasi tena jioni ya leo. Utukufu na heshima zikurudilia wewe Yesu. Baba, asante kwa sababu hii nafasi ambayo umetupatia ni ya neema, maana tena iturudia tena. Yesu Kristo, acha nafasi hii Baba ukaweze kuzungumza na nafsi zetu.
Baba, ukaweze kutupa nguvu ya kushika na kuweza kupokea kila ambacho utakachokwenda kukinena jioni ya leo kupitia mjumbe. Nasi Baba tukaweze kutii hilo, kwa sababu ndio neno lako Bwana. Sema utiifu kamilifu wa neno lako Baba inaleta Roho Mtakatifu. Tujalie Bwana. Tuko hapa hatujiwezi, watoto wachanga, kundi ndogo hili Yesu, naomba Baba ukaweze kulikumbatia kama matai. Baba ukaweze kutuongoza katika kweli yako yote na katika uwazi wako wote wa neno lako Bwana. Tunajikabidhi kwako tukiamini Baba hutatuachilia jioni ya leo. Naamini Baba tayari uko mahali hapa, kwa sababu presence ya neno lako hiyo inatosha miongoni mwetu Bwana. Tuweka yote chini ya damu katika jina Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Mara nyingine tena jioni ya leo na wasalimieni na kuwakaribisheni katika jina Yesu Kristo.
Amen.
Tunaendelea kumshukuru Mungu kwa kutupa hii nafasi ya kuendelea kusikiliza neno lake kwa neema yake ambayo anatupatia. Jambo la heri.
Amen.
Dogo mpe mama hapo. Bila ukawia, tunaendelea na somo yetu tu ya asili ya mwanadamu. Jinsi nabii anavyokwenda kutuambia, kwa sababu ukiongelea habari za Roho Mtakatifu unaongelea Mungu pamoja na mwanadamu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo tunaendelea kujifunza kujua mwanadamu ni nani. Nabii anaendelea kutuambia habari za hizi sfere tatu za mwili, roho na nafsi, kama nabii alivyofundisha, na yeye ndo alikuwa anafundisha hivi kwenye ubao, anaonesha watu kwa mchoro, anawaambia hapa ndo kwenye kunakaa Roho Mtakatifu, hapa ndo kunakaa moyo mpya, kama gisi tulikwenda kuona juzi, ama kwenye jumbe zingine ambazo nabii anakwenda kufafanua vizuri. Tuko pamoja?
Amen.
Juzi tulishia wapi? Tulishia ujumbe gani? Ilikuwa ujumbe gani ambao tulishia?
Niko mabirika kama birika. Niko mabirika.
Watu kusoma mabirika si. Tulisoma ujumbe mmoja hivi wa mwisho. Nilikuwa nimeiandika hapa, ule ambao tulienda kuona kuabudu Mungu bure.
Ilikuwa uigaji.
Ngoja niangalie hapa mkane.
Au ilikuwa uigaji.
Sio uigaji. Utaiona hapa tu. Ni Wakorinto kitabu cha Masahihisho. Ndio kwetu tulienda kuona kwenye aya 131 hadi 132. Ndio kwetu tulienda kuona mtu hata kama anatubu bila Roho Mtakatifu ni sifuri.
Ndio tuishie kwa.
Nani kitabu cha Masahihisho? Nafikiri hivyo.
Tuliishia ku paragrafu 14 ya jumbe gani? Mia na mpaka 110. Tulianza kama 108 mpaka 114.
Hiyo 108 ni uigaji.
Ndio tulishiaka yeko.
Tulisha kuigaji.
Eh.
Wakorinto kitabu cha Masahihisho hatukusoma.
Tulisomaka kina tukiishia kwa hiyo.
Hatukuisomaka.
Tulisomaka kina tukiishia Tukiishia kwa hiyo.
Hatukuishia kwa hii. Ngoja niangalie hapa.
Hapana, tuliishia hapo. Kwa hiyo hiyo ndo tuliishia hapa, ndo kwa nabii anasema hapa anasema 131 nasema hivi Wakorinto. Unasema, naam, ni kwa nini? Sasa nimetubu. Kwa nini siko sawa? Nilitubu. Nafikiri mimi ni mzuri tu kama mtu mwingine yeyote. Ninaenda kanisani, nimebatizwa, napata baraka za Mungu, ninapenda mahubiri mazuri, nalipenda neno la Mungu, ninapenda kulisoma, ndo kwetu tuliishia. Nami ninapata baraka za kiroho pia. Na haleluya, ninaweza kutabiri, ninaweza kunena kwa lugha, nimefanya mambo yote. Ati nawe unataka kusema ni bure? Nasikia vizuri? Sasa sisemi ni bure, lakini inawezekana kwamba ingeweza kuwa ni bure. Hiyo ni kweli. Inategemea kile ulicho mle ndani. Ni kweli, kile ulicho ndani, kile ulicho ndicho kinapokea ili. Ikiwa hujazaliwa mara ya pili, ikiwa hujazaliwa mara ya pili, ikiwa kwa kweli hakuna kitu ndani yako, basi ni bure. Baraka zote sina la kufanya. Sasa moja tu zaidi. Hapo ndo kwetu tuliishia. Yaani tulienda kuona kwamba yaani nabii Roho Mtakatifu ndani ya nabii anasisitiza tu kuhusu hii sehemu ya tatu. Ndo kwenye kuna uhai wa mwanadamu, yaani uhai ambapo ni uzima wa milele. Uzima wa milele. Nilisahau. Nilisha wapi?
Kama tu spring. Ile.
Hiyo nilikataga. Hiyo nilikataga nikasema ngoja niende nisome ingine jumbe ya mwisho. Wewe utaangalia video kisha na nani. Mimi nishakumbuka. Hiyo nilikata sikuimalizia hiyo. Hiyo nilikata, si tulikuwa tunapanga tutasoma kuanzia saa 8 hadi saa 20. Kufika hapo 14 nikakata. Nikasema tutakuja kuendelea siku nyingine. Ngoja nisome ingine jumbe kabla ya kumaliza, ndio nikachukua hii ya Wakorinto. Hiyo nilisemaga tutakuja kuendelea, nilikataga sikuimaliziaga. Haikukuwa jumbe ya mwisho hiyo. Hiyo nakumbuka wakati hiyo ndo tulianza kuisoma, nikasoma ile ya kanisa iliyochagua sheria kuliko badala ya neema. Kisha ndo nikamalizia na Wakorinto. Bo, ngoja twende tukaone hii jumbe ya nabii anakwenda kusema hapa, Mungu akijificha. Dogo. Dogo. We. Mungu akijificha ya tarehe 17. Dogo, nitakuchapa kofi wewe. Unanichezea. Kaka, kaa vizuri. Ushaipata? Tarehe 17 mwezi wa 3 63 238. 238. Twende 200.
Mambo mengi yanakuja kuja. 237 hapa hadi 251 hadi 51. Acha fujo wewe. Hivyo usikie. Mm? Mm-mm. Kisha paona. 237. Dogo. Dogo. Wende unao kumacho. Wende mbio. Anakalia kulalala hapo tu. Kanisa ni mwili wa Kristo. Ni mtu binafsi miongoni mwa watu wengine binafsi ambaye anazaliwa katika ufalme wa Mungu. Hilo linatoka ndani kuja nje, liko ndani ya mtu, linaishi lenyewe. Nasikia nabii? Kanisa ni mwili wa Kristo. Sawa? Si ndio Wakorintho inasema? Sote tumebatizwa kwa ubatizo mmoja kwa ajili ya kuunganishwa kwenye ule mwili mmoja. Mwili mmoja wa nani? Wa Kristo. Huyu ambaye anaongelewa hapa ni kanisa ambaye ni bibi harusi, ambaye ni mteule. Tuko pamoja? Hii kanisa ambaye inaongelewa hapa sio wale wasioamini. Hii ni kanisa, ule mwili ambao wana Roho Mtakatifu. Nasikia nabii anavyosema? Kanisa ni mwili wa Kristo, ni mtu binafsi miongoni mwa watu wengine binafsi. Nasikia?
Amen.
Sio kundi. Sawa? Tunaweza tukawa tuko mkanisa, lakini sio wote na baadhi yetu wengine sio mwili wa Kristo. Tunasikia vizuri?
Amen.
Wengine wanaweza wakawa wako kanisani, usishangae hata na mhubiri mchungaji akahubiri, lakini sio mwili wa Kristo. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ni mtu binafsi miongoni mwa watu wengine binafsi ambaye anazaliwa katika ufalme wa Mungu. Unasikia vizuri? Yaani ufalme wa Mungu, le royaume de Dieu, ni kupata Roho Mtakatifu. Unasikia vizuri?
Amen.
Yaani hapo ndo unakuwa mwana na binti wa Mungu. Tofauti na hapo bado. Ili kuitwa mwana au binti wa Mungu ni wakati unapokea Roho Mtakatifu. Unakuwa na uzima wa Mungu ndani yako. Unasikia maana ya Mkristo ama mwili wa Kristo ndani ya Kristo? Kanisa ni mwili wa Kristo, ni mtu binafsi. Yaani unaposikia kanisa, ule mwili wa Kristo, tayari ujue ni ndugu au dada ambaye tayari ana Roho Mtakatifu. Tuko pamoja?
Amen.
Kama ana Roho Mtakatifu hajawa mwili wa Kristo,
Kristo.
Kwa sababu ufalme wa Mungu haujakuwa ndani yake. Tuko pamoja? Ndio nabii anamalizia. Ni mtu binafsi miongoni mwa watu wengine binafsi ambaye anazaliwa katika ufalme wa Mungu. Hilo linatoka ndani kuja nje. Yaani huu ufalme unatoka wapi? Unasikia nabii sasa kisha anafafanua, sio nje kwenda ndani, ni kuanzia
Ndani.
Kutoka ndani kuja nje. Yaani ule uzima ambao uko ndani ya ndugu na dada ambaye iko na Roho Mtakatifu hauanzaki kutoka nje, unaanza ndani kutoka nje. Tunasikia vizuri?
Amen.
Sasa wengi ambao tuko nao leo, haya mambo ambayo yanakwenda kuzungumzwa hapa na ndugu Branham, wakati wanapokuwa na roho mpya, yanakuwa yanaishia hapa, hayatoki huku ndani. Tunasikia vizuri? Hayatoki hapa kwenye nwayo hii, nwayo hii hapa ndo uzima, ndo ufalme wa Mungu.
Ndio Roho Mtakatifu ambayo ndiyo nafsi. Sawa? Twende polepole. Hilo linatoka ndani kuja nje. Nabii anamaliza, iko wazi. Liko ndani ya mtu, linaishi lenye
Wenyewe.
Ni kitu gani ambacho kiko ndani ya mtu na kinaishi ndani yenye? Ni huu ufalme. Ufalme wa Mungu. Hapa anasema ni mtu binafsi miongoni mwa watu wengine binafsi ambaye anazaliwa katika ufalme wa Mungu. Hilo nini? Huo ufalme huo linatoka ndani kuja nje. Liko hiyo kitu gani? Huo ufalme liko ndani ya mtu, linaishi lenyewe. Liko ndani ya mtu, linaishi lenyewe. Anatoa mfano hapa wa nani? Ndo nini? Huyu mnyama wa manyoya huyu. Kondoo. Sikia hapa. Nabii anasema hivi, umuombi kondoo kutoa sufu ama kujitengenezea sufu. Na maanisha. Unasikia vizuri? Je, kondoo anatengenezaga sufu? Sufu ndio ile mwili wake ule. Si ndio inakuwaga inatengeneza hizi masweta, manguo ingine ya laini laini hivi. Ili zinakuwaga ni ile manyoya ya kondoo. Sasa nabii anasema hivi, akwage anatengeneza kwa sababu gani? Yale tu yako kwenye mwili wake. Unasikia vizuri? Ina maana nabii anataka kumaanisha kwamba Mkristo akwage anatengeneza Ukristo. Ndugu dada hapaswi kutengeneza Ukristo. Umuombi kondoo kutoka sufu, kutoa sufu ama kujitengenezea sufu. Na maanisha kondoo alazimiki kujitengenezea sufu. Aseme sasa bwana wangu anataka nipate sufu kidogo mwaka huu. Unasikia huko? Anatoa mfano. Hivi Mungu iko anapenda ama yule mchungaji wangu mwenye ananilinda iko anapenda anitoe sufu mwaka huu. Ngoja nijitahidi nijitengenezee nipate za mingi zenye atanitoa. Hapana. Kondoo haikuwagi hivyo, maumbile yake sio ya hivyo. Tuko pamoja?
Amen.
Sina budi kujitahidi. La, jambo pekee analopaswa kufanya ni kubaki kuwa kondoo tu. Hiyo ni kweli. Sufu itatoka yenyewe. Itatoka. Itatoka. Yeye ataitoa kwa sababu dot dot dot. Unasikia vizuri?
Amen.
Kondoo hana haja ya kujisumbua eti kwamba ngoja nijitahidi ili kwamba nitoe sufu ili yule mchungaji wangu atoe sufu kipindi atakapokuwa anahitaji zile sufu. Hapana. Kondoo kwake anajitengenezea sufu kwa sababu yeye mwenyewe kiasili ni kondoo. Yaani alivyoitwa kondoo tayari yeye sufu iko nayo. Tunasikia vizuri?
Amen.
Kwa hiyo na wewe unapokuwa Mkristo, Mungu kama alikujua tangu misingi ya ulimwengu haijawekwa, yaani wewe Roho Mtakatifu hautaitengeneza ama maisha ya Ukristo hautajitengenezea, kwa sababu tangu mwanzo tabia yako yote ya umilele ilikuwa ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo utakapoendelea kuishi hapa hautajitengenezea Ukristo. Tuko pamoja? Tunasikia vizuri?
Amen.
Sasa leo tuko na wengi ambao wanajitengenezea, ngoja nifanye hivi. Ndio ile unakuta hata mnyumba unakuta mke anajitahidi, anajifanya, anajitahidi, ngoja nifanye hivi kwa ajili ya kupendezesha mume wangu hivi na vile, ama ngoja nifanye hiki kwa ajili ya kupendezesha mume wangu. Hapana, maumbile tu. Tunasikia vizuri? Wewe tu tayari kuolewa, ukishaitwa kwamba wewe ni mke wa mtu fulani, tayari mko kitu ndani, kuna kitu ndani yako ambacho Mungu alikiweka kuwa kama mke wa mtu fulani ama kuwa mume wa mtu fulani. Tunasikia vizuri? Ni vitu ambavyo viko ni maumbile. Hakuna haja tena ya kujiuliza eti wewe mie nyumba nitafanya hiki, banafanyaga aje, ngoja nitengenezee hiki na vile. Viko ndani yako. Ni kama vile mtu anapokuwa ni mwanamke ama anapokuwa mwanaume, iko automatic. Tunasikia vizuri? Je, mwanaume atajitahidi ili atengeneze ndevu?
Hapana.
Siko nazo.
Mm.
Ule babendera hapo ushamuona niko na ndevu.
Mm.
Kwa sababu umri wa yeye wa ndevu kutoka hujafiki, lakini ziko pale.
Yes.
Tunasikia vizuri?
Mm.
Lakini ile wakati ndevu zionekane ndo bado haujadhihirisha. Na ndivyo ilivyo kwa Mkristo. Kwa maumbile wewe tayari una uzima wa milele. Ndio maana natoa kule mfano wa yule mama Msamaria. Yeye kabla hata hajazaliwa alikuwa tayari iko na uzima wa milele.
Amen.
Vile alipozaliwa tu kwa hospitali tayari alikuwa na uzima wa milele. Lakini katika maisha yake sasa, kabla ya kukutana na ile nuru ambayo iko ndani yake, akaishi kwanza maisha ambayo ni ya dunia. Unasikia vizuri?
Mm.
Lakini tayari yeye alikuwa na uzima wa milele na anatembea humu na kila mtu anamjua yule mwanamke ana tabia mbaya. Lakini alipokutanana na nuru ingine, kilindi kaita kilindi kingine, pale pale akabadilika. Ile uzima ambayo iko ndani yake ikaconnect na uzima mwingine mkubwa, basi ile tabia ikaondoka.
Mm.
Unasikia vizuri?
Amen.
Iko automatic, sio hakujitengenezea. Tuko pamoja?
Amen.
Na ndivyo ilivyo kwa Mkristo. Ukristo sio wa kutengeneza. Hata huduma sio ya kutengeneza. Eti kwa sababu wewe ulikuwa kwa madhehebu, ulikuwa na hubiri na uje muujumbe namu uhubiri. Hapana. Unasikia vizuri?
Mm.
Ndio maana leo wanakata makanisa. Anaona kwamba kwa sababu alikuwa kule mhubiri, alikuwa na hubiri, anataka akija muujumbe naye aendelee kuhubiri. Hapana. Kule kwa madhehebu hawajui neno. Kule kuko na hubiri hata wenye bali divorce. Sio kweli?
Amen.
Tunasikia vizuri?
Mm.
Ndio inasumbua watu leo, na unakuta kanisa iendelee kiroho. Sawa?
Amen.
Sikia nabii anasema kwamba kondoo yeye haombwi kutengeneza sufu kwa sababu maumbile yake tu ni sufu.
Mm.
Sawa?
Amen.
Nani hii hapa nguruwe hata uioshe inaendaga wapi ukiachilia? Si kwenye tope, kwa sababu ndo asili yake.
Matope. Mm. Mm.
Yaani kila kitu kiko na asili yake,
Mm.
iko na roho ambayo inamuongoza kule kwenye alitoka. Tunasikia vizuri?
Amen.
Kwa hiyo na sisi kama ni Wakristo wa kweli tunajua wapi kwenye tulitoka. Sawa?
Mm.
Hatuwezi tukajitengenezea eti ngoja basi nijifanye hivi ili nionekane niko Mkristo mbele ya bafrere au mbele ya wanani na bapagani. Itaisha kwa sababu unafanya kwa nguvu zako mwenyewe. Sawa?
Amen.
Nabii anasema hivi. Nasi hatuombwi kutengeneza matunda. Unasikia Branham?
Amen.
Mkristo wa kwake anatengeneza matunda ya nini? Matunda ya Roho.
Yani ya roho.
Tunasikia?
Mm.
Nasi hatuombwi kutengeneza matunda. Hii ni matunda ya Roho. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako, sanatoa matunda.
Mm.
Ile matunda yenye utatoa ile sio ya kutengeneza.
Mm.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Mti wa embe unapokuwa uko pale, unakuwa unajitengenezea, asili yake tu ni embe, na matunda yenye itatoka ni embe.
Yeah.
Si ni kweli?
Mm.
Nasi hatuombwi kutengeneza matunda, tunapaswa kuzaa tunda. Sisi tuko mti ambao umepandwa kando kando ya maji, lazima unaota na unatoa matunda.
Mm. Mm.
Tunapaswa kuzaa tunda. Unaona, kuzaa matunda. Unaona, tunapaswa kuzaa tunda. Na vitala narudilia. Na mradi tu wewe ni mti wa matunda wa Mungu. Unasikia nabii eh?
Mm.
Si uko na uzima wa milele, si uko na uzima wa Mungu, utatoa tunda la Mungu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Sikia. Na mradi tu wewe ni mti wa matunda wa Mungu, ukiwa na neno la Mungu. Nasikia?
Mm.
Wewe ukiwa na neno la Mungu, neno la Mungu litajithibitisha lenyewe.
Mm.
Unasikia? Unaona tunda yenye itathibitisha? Ukiwa na neno, neno lenyewe litadhihirika. Watu wataona neno kupitia maisha yako. Dogo. Dogo. Namka. Leta feni, ndo leta feni. Tuko pamoja. Wewe ukiwa ni mti wa Mungu, ndio nabii anasema. Wewe ni mti wa matunda wa Mungu ukiwa na neno la Mungu. Neno la Mungu litajithibitisha lenyewe, litazaa matunda mradi tu neno hilo limo mle. Nasikia? Haiombi kutengeneza. Yesu alisema, mkikaa ndani yangu na neno langu likikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nalo litatendeka. Mnaona? Ujitengenezee hilo, ujishughulishi kulipata. Yaani haufanyi kazi ili kupata tunda la Roho ama kuishi neno. Haiombi kujitengenezea maisha ya neno. Tunasikia vizuri? Kwa sababu ukijitengenezea maisha ya neno, yani unakuwa kwenye uigaji wa Ukristo. Yaani unaiga kitu ambacho usicho. Sawa? Yesu mwenyewe nabii ananukuu andiko, mkikaa ndani yangu. Yaani tukikaa ndani ya neno, sawa? Na neno likikaa ndani yenu. Sie tuko ndani ya Yesu na Yesu awe ndani yetu, tukiomba lolote, yaani tutaomba neno. Unasikia vizuri? Maombi yetu inaomba neno. Tukiomba lolote katika jina la Yesu Kristo kupitia neno lake, yeye atajibu. Nabii anasema nalo litatendeka. Sawa? Wewe unaacha unaweka aje? Ona kisha unaweka. Weka vizuri. Sogeza huko. Hapo hivyo. Tuko pamoja? Mnaona? Ujitengenezee hilo, ujishughulishi kulipata. Kwa kweli lipo tu pale na linaendelea na kuendelea. Sasa hebu na tuendelee kuharakisha tu sasa, tukiwa tu na dakika chache zilizosalia, na ndipo tutafunga. Nabii anaendelea. Sasa 41. Sasa 241. Wengine wanaenda mbali hata wanakuwa washupavu wa dini. Unasikia huko eh? Wanasahau njia ambayo Mungu aliiweka. Wanaenda mbali ya neno. Dogo. Ni nini? Si. Wengine wanaenda mbali hata wanakuwa washupavu wa dini. Sasa wao wanaenda upande ule mwingine. Nasikia huko eh? Wanaacha upande wa neno, wanaenda upande mwingine ambao si wa neno. Nao wanafikiri kwa sababu eti tu wanarukaruka ama wanapata namna fulani ya mwamsho ama mwamniko. Hiyo mwamniko kama ni nini? Kama ni msisimko sijui.
Sio
Kama miamko.
Miamko.
Miamko. Ni kama miamko. Wananena kwa lugha. Unaona wengine huko eh? Wanaacha njia ya kweli ya watu kupata uzima wa milele, wanarukia nini? Ya kurukaruka, ya kupaza sauti, masanzasho, miamsho. Utasikia vizuri? Unakuta kanisa yote inajaa miamsho ya jasho jasho, wanasahau njia sahihi ya neno. Tunasikia vizuri? Sikia nabii. Wananena kwa lugha ama wanatoa unabii uliotokea kuwa ni wa kweli. Unasikia vizuri? Unabii ambao wanatoa ni wa kweli?
Ni wa kweli.
Unasikia vizuri? Unasikia nabii kisha anavyotaja. Hivyo vyote unaweza ukavifanya vyote kama umeacha njia ya kweli ya neno.
Sifuri. Sawa?
Amen.
Sikia nabii. Wanatoa unabii uliotokea kuwa ni wa kweli ama kitu fulani kama hicho. Wanafikiri hilo ndilo jambo lenyewe ya kwamba wamelipata, lakini sivyo. Nasikia?
Mm.
Wanafikiri eti kwamba ndio kupata Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, kumbe yeye ni mbali. Unasikia vizuri?
Mm.
Yesu alisema wengi watanijia mimi siku ile na kusema, Bwana, sikutoa unabii katika jina lako? Katika jina lako nikafanya kazi nyingi na kutoa pepo? Alisema, ondokeni, sikuwajua. Mnaona? Hilo silo, hilo silo, ewe rafiki.
Mm.
Nasikia?
Mm.
Mungu hata kuuliza eti kama ulifanya kazi gani, eti kwa sababu ulitoa mapepo, ulihubiri, ukafanya kile na kile, ukatabiri vikatimia. Mungu hatauliza hii.
Mm.
Yeye anauliza ile njia yenye aliiweka ya neno. Neno uliishughulikia namna gani? Uliishije neno la Mungu? Tunasikia vizuri?
Amen.
Je, ulikuwa mwili wa siri wa Yesu Kristo? Ufalme wa Mungu ulikuwa ndani yako? Na ndio maana mimi nakwambia hao wote ambao wanafanya, hao ambao watafukuzwa siku hiyo ni hao ambao wameishia hapa sehemu ya pili, hawakukuwa sehemu ya tatu.
Mm.
Ndio wataambiwa kwamba
Oh.
ni waovu na walikuwa na maisha mazuri ya neno hao. Tunasikia vizuri?
Mm.
Walikuwa watakatifu lakini ni waovu. Kwa sababu gani? Walienda upande ambao si wa neno. Tunasikia vizuri?
Mm.
Tuko pamoja?
Amen.
Walienda upande ambao si wa neno, na ndio maana siku ile Yesu atawaita waovu. Walikuwa wanajua ukweli wa neno lakini wakashindwa kuutetea. Bachungaji leo hawatetei neno tena mkanisa, hawasemi ukweli, hawasimamii ukweli.
Mm.
Unasikia?
Mm.
Twende pole pole, utasikia napi? Hatuko nje ya CJ. Nabii anasema hiyo ndiyo sababu dot na lugha ati ni ushuhuda. Unasikia huko eh?
Mm.
Na hiyo nabii anataka aseme kwa, na hiyo ndio sababu kwamba siamini kama kunena kwa lugha ni ushuhuda wa Roho Mtakatifu ama ni ushuhuda wa kupokea Roho Mtakatifu.
Mm.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Branham aliishia katika ninaamini katika kunena kwa lugha. Je, hatuamini?
Naamini.
Haiko neno?
Neno.
Si ni neno?
Mm.
Je, ndio Roho Mtakatifu?
Hapana.
Nasikia nabii huko eh? Ninaamini katika kunena kwa lugha, lakini sikuchukui kuwa ndio ushuhuda pekee wa Roho Mtakatifu. La Bwana.
Mm.
Nasikia? Tunda la Roho Mtakatifu ndiyo ushuhuda. Tunda la Roho Mtakatifu ndio ushuhuda wa nini? Wa Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Na tunda la Roho ni nini? Neno.
Neno.
Haiko upole.
Mm.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Tunda la Roho Mtakatifu ndio ushuhuda wa kupokea Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atatoa tunda la neno. Tuko pamoja?
Amen.
Unaona? Naam. Sasa unaona, hiyo ndiyo sababu nimeitilafiana na mwenendo wa ndugu wa Kipentekoste. Unasikia nabii? Ndio maana Branham hakukuwa anaelewana nao, wakishuhudia kwamba ukinena kwa lugha tayari una Roho Mtakatifu.
Amen. Mm.
Unasikia vizuri?
Amen.
Branham hakuelewana nao. Hiyo ndio sababu nimeitilafiana na mwenendo wa ndugu wa Kipentekoste katika njia hiyo, kwamba wao wanasema kama mtu akinena kwa lugha yeye ana Roho Mtakatifu. Sikubali. Branham anasema
Hakubali. Hakubali.
sio kweli.
Mm.
Kunena kwa lugha haijawa udhibitisho wa wewe kuwa na Roho Mtakatifu. Je, Yerusalemu wakati Petro alipohubiri wale 3,000 ambao walipokea ujumbe kipindi kile, je, wote walipata Roho Mtakatifu?
Hapana.
Lakini si walikuwa na karama?
Mm.
Tuwasikia vizuri?
Amen.
Kwa hiyo kunena kwa lugha, kuhubiri hapa, kufanya kazi yoyote ya kiroho, kuwa shemasi, Kuwa bawabu, kuwa mzamini, kuwa mchungaji, mwinjilisti, huduma zote ambazo Mungu aliziweka kanisani na karama zote alizoziweka kanisani, hata zikutumikishe namna gani, sio uthibitisho kwamba wewe uko na Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri?
Amen.
Kuwa kwako na Roho Mtakatifu haitokani na kuwa na hizo karama. Tunasikia vizuri? Nairudilia tena. Yaani mtu kama ana uzima wa milele, sio eti kwa sababu anahubiri. Sisi hatupati Roho Mtakatifu kwa sababu tunahubiri. Tunasikia vizuri?
Amen.
Lakini mtu ambaye yuko na Roho Mtakatifu anaweza akahubiri. Tuko pamoja? Sasa ni kazi ambazo ziko tofauti tofauti. Kazi na kuzaliwa mara ya pili ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo mimi kama niko na uzima wa milele, siipati uzima wa milele eti kwa sababu niko na ubiri hapa. Tunasikia vizuri? Ndugu dada hana Roho Mtakatifu, eti tuseme iko na Roho Mtakatifu, sio kwa sababu eti yeye aneni kwa lugha ama ananena kwa lugha. Hivyo vyote haviambatani. Tunasikia? Na kwenda kuzimu kwa ndugu na dada sio eti kwa sababu yeye hana maisha mazuri yane, ni kwa sababu ndani humu hakuteuliwa, haiko mteule.
Amen.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Anakuwa iko na maisha matakatifu ya utakaso. Utasikia Branham kisha anavyosema, bali muuliza nabii. Unasikia swali yenye walimuuliza nabii. Branham, tuambie, je, ni kweli kabisa tutajuaje mtu ambaye iko na Roho Mtakatifu? Je, tutamjua kwa sababu anafanya kazi hii na kazi ile? Unasikia vizuri? Utasikia nabii anavyosema kama mtafikia hapo. Sawa? Utasikia nabii kisha anavyojibu. Sawa?
Amen.
Watu wakujisema frere, mimi nishafanya kazi ya Mungu. Sawa, unaifanya lakini hauna uzima wa milele. Hatujakataa. Sawa? Mimi nakwambia inaweza ikawa hata ni kazi ya kweli kweli. Mungu alikuambia utamtumikia kwenye, ukienda Marekani utamtumikia. Frere Mboto, Mungu alisema kwamba wewe ukienda Marekani utamtumikia. Frere, ukienda Kanada utamtumikia. Mimi nakwambia hata iwe sauti ya kweli. Tunasikia vizuri? Hata iwe agizo ya kweli, haiko ushuhuda kama wewe ni mteule. Tunasikia vizuri? Kazi na uteule ni vitu viwili tofauti. Tunasikia? Yuda Iskariota alikuwa na kazi ya kiungu. Si Mungu mwenyewe ndo alimpa? Si Yesu ndo aliwapa nguvu?
Amen.
Mathayo sura ya 10 na Yohana sura ya 17, akawatakasa wakawa wasafi na wakarudia wanafurahi kwamba mapepo iliwatii. Sio kweli?
Amen.
Haikukuwa kazi ya Mungu. Tena Yuda alikuwa na titre kubwa kuliko wenzake. Unasikia vizuri?
Amen.
Mchungaji alikuwa nani wa kanisa Yesu? Si Yuda Iskariota?
Amen.
Petro alikuwa mtume wa kawaida tu. Sawa? Alikuwa na huduma ya kweli. Alienda wapi? Si alipotea? Yuda hakupotea?
Amen.
Kwa hiyo hata uwe na huduma ya kweli, na ndio maana usitetemeke, usishituke kama vile vile vya zamani, unaona mtu kwa sababu anahubiri anahubiri. Frère, iko na Mungu. Hapana. Ushuhuda wa yeye kuwa na Mungu sio kuhubiri. Unasikia vizuri? Ushuhuda wangu hapo wa kuwa na uzima wa milele haitokani na kuhubiri. Unasikia vizuri?
Amen.
Hii ni kazi tu, Roho Mtakatifu ananipaka upako hapa hivyo kwa kuwasomea nabii na baadaye vinaisha. Unasikia vizuri?
Amen.
Nitaweza kuhubiri vyote hapa na upako wa Mungu nikaonesha nabii wote, lakini ni kutoka hapa niko mpagani tu. Unalala. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ndio maana niliambiaga watu, ukitaka kujua kama uko na Roho Mtakatifu, angalia wakati Roho Mtakatifu anapokuacha kukutumikisha, kama uko na ubiri ama uko muwepo wa Mungu, ile hali ya kawaida ile. Tunasikia vizuri?
Amen.
Angalia sasa natiri ya roho yako inaenda kufanya kazi, ndio utajua kama uko na uzima wa milele. Tunasikia vizuri? Kwa sababu watu wengi mkanisa wakiniona mimi Frère Mboto niko na ubiri hapo, ni mtumishi wa Mungu wa kweli kabisa, iko na roho wa Mungu. Hapana. Tunasikia vizuri? Kwa kwangu kwa roho haitokani na kazi ambayo niko naifanya ama kuwahubiria nabii kikweli eti kwa usahihi. Hapana. Tunasikia vizuri?
Amen.
Kazi na uzima wa milele viko mbali sana, haviambatani. Tunasikia vizuri?
Amen.
Mimi nakwambia hata hapa Syracuse tuwe na kanisa kubwa, waamini wajae.
Haiko ishara kwamba mimi niko na uzima wa milele. Na ndio kitu chenye Mungu iko na tafu. Mungu angalii kazi. Eti frère mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Bwana anawatafuta. Yeah. Unasikia vizuri? Atawapata na tena anawafukuza, mnaenda kumoto. Sio kweli? Hao ambao wanasema kwamba sikuwajua, hawakumtumikia. Hawakumtumikia. Eh?
Okay.
Na anawaambia tokeni kwa siwajui.
Kwangu. Siwajui.
Nyewe watenda mao.
Oh.
Na hapa alikuwa naishi na hapa anahubiria watu neno niko mtakatifu, lakini Mungu anawafukuza. Unasikia hiyo vitu? Eh. Mimi nakwambia hata awe na ubiri, mimi hata niwahubirie nabii jinsi gani hapa. Unasikia vizuri? Hata nakwambia nifafanue neno jinsi gani uelewe, sijui niseme haya. Hata nikwambia kama gisi mwenye alikuwa kipindi ndugu Branham anahubiri. Eh? Hata ile roho yenye ilikuwa nafanya kazi ndani ya Branham ije ndani yangu kuwafafanulia haya maandiko. Eh? Haiku ishara kama niko na Mungu. Tunasikia? Ni kazi, ni upako. Twende polepole. Ah, unapojipaka mafuta, ile mafuta inaendaka kuroho. Hii mafuta yako ukijipaka.
Hapana.
Tunasikia vizuri? Ndio gisi Roho Mtakatifu naye anafanyaka. Anakuja kukupaka hapa hii sehemu ya pili ya utaka. Unajitahidi kuomba na kufunga na kulilia Mungu akusaidie kunukuu na hapa pia unaweza ukaomba Mungu akusaidie uishi maisha ya neno, eh? Hapa. Si ndio utakaso? Mungu nisaidie nisiwe kilalo. Ni wapi? Ni hapa. Utaomba hivyo vyote usiwe kilalo na huko kilalo. Tunasikia vizuri? Tunasikia?
Amen.
Utaomba usiwe kilalo na huko kila. Kwa sababu gani? Hapa ndani huko bure. Mungu hakukutagua. Yaani kwa maneno mengine Mungu hakujui. Tunasikia vizuri? Unatumika kazi yake, lakini yeye anaangalia ndani, hakujui. Muko vide, muko hivi. Ona. Acha kulala. Muko hivi. Hamuna nwayo. Tunasikia? Lakini hapa huko naomba unafanya vifungo, Mungu nisaidie Jumapili kwa upako. Baba niingize katika uwepo wako, nifunulie nabii. Tunasikia? Ndio tunaombaga kwa ofisi kule. Mimi nakwambia ukweli. Hakuna mhubiri mwenye atakatavyo inasema hapo. Ndio wenye anaombaga kule. Nisaidie Baba nikiwa pale asiwe mie au ni wewe utaka nitumie. Mie niwe chombo tu Baba, ni nukuu tu yale ambayo umenena kupitia mjumbe. Kama kutakuwa watoto wako wenye watakuja na matatizo, warudi wakiwa wako tofauti. Unaviomba wapi? Na unaweza kuta hapa unashinda au hautakula kwa sababu ya kujisacrifice. Unaomba Mungu, lakini Mungu hakujui. Uko zero mbele ya Mungu. Kwa sababu gani? Ndani ufalme wa Mungu haupo. Tunasikia?
Amen.
Ufalme wa Mungu haupo. Inaeleweka hiyo?
Amen.
Sawa? Sikie. Kama mtu akinena kwa lugha yeye ana Roho Mtakatifu. Sikubali, Branham anakatala. Hata kuhubiri kunena kwa lugha. Si Wakorintho wa kwanza 12, Waefeso. Si ndio kuhubiri eh?
Amen.
Waefeso 4. Kwa sababu nabii anasema kutabiri ni kuhubiri, ni kuhubiri kwa maneno mengine. Un prophète c'est un prédicateur. Na unabii ni prophétie. Unasikia vizuri?
Amen.
Huku ile prophétie ya kutabiri vitu ambavyo vitakavyokuja na kuhubiri. Sawa? Kwa hiyo Wakorintho wa kwanza 12 haiko ishara kwamba wewe uko na Roho Mtakatifu. Mnaweza mkao wenyewe wote mko mwili mmoja. Twende pole pole. Si ndio inasema hapo Wakorintho wa kwanza, si ndio tuliona juzi juzi hapa? Mnakuwa mwili mmoja.
Mmoja.
Huu mwili mmoja huu, sawa? Hii mwili mmoja ambayo inasemwa hapa haiko mwili mmoja ambayo tulianza kusoma hapa. Iko tofauti. Hii yenye tulianza hapa Desa Transit. Hii hapa nabii anasema kanisa ni mwili wa Kristo. Ni mtu binafsi miongoni mwa watu wengine binafsi ambaye anazaliwa katika ufalme wa Mungu. Hilo linatoka ndani kuja nje.
Liko ndani ya mtu linaishi lenyewe. Unaona hii hapa iko tofauti na Wakorinto wa kwanza 12.
Mm. Mm.
Unasikia vizuri?
Amen.
Hii Wakorinto wa kwanza 12, nyewe mnafunganishwa mwili mmoja kwa ajili ya kazi. Tunasikia?
Amen.
Tuko tunaelewa.
Mm.
Tandike hii hapa ya 237 hii ya Mungu akijificha ni ya mtu ambaye iko na uzima wa milele, kuanzia ndani ndio inadhihirika nje.
Amen.
Ufalme wa Mungu ambao uko ndani unadhihirika hii nje.
Nje.
Tandike hawa hii ya Wakorinto wa kwanza 12 hii, wao wanatumika hapa sehemu ya pili ili kuforme mwili wa Kristo wa kazi. Ni mwili mmoja wa kisiri wa Kristo kikazi, sio uteule.
Mm.
Na ndio maana mnaweza mkawa mko bashemasi, sikia huko mko na bashemasi mkanisa, mnafanya kazi hii, lakini mko bapaga, mko ambao ni wateule na wengine wapagani.
Mm.
Tunasikia vizuri?
Mm.
Sio kila shemasi ndio ataenda mbinguni, mtu asikudanganye. Sawa?
Mm.
Mnajiunganisha ama Roho Mtakatifu anawaunganisha muwe pamoja kwa ajili ya kutimiza kazi yake, lakini mule muko mbegu ya itilafu.
Mm.
Tunasikia? Muko uzao wa nyoka.
Kwa
Sasa uzao wa nyoka huo ambao uko mule ndani hautokani eti kwa sababu wewe haufanyi kazi ya Mungu vizuri. Hey, Mungu hakujui tu. Kama kisa aliambia Esau, nilimchukia Esau kabla hajazaliwa, tangu akingali mtumbo wa mama yake nilichagua Yakobo nikamchukia nani?
hajazaliwa.
Esau.
Mm.
Sawa?
Ah.
Kwa hiyo tuko na wandugu na wadada mkanisa ya ujumbe tayari Mungu alisema nilishachukia frere fulani na dada fulani na mchungaji fulani, siwapendi. Tunasikia vizuri?
Mm.
Kule kutokupendwa na Mungu ndio maana wewe upate Roho Mtakatifu hata kama unafanya kazi yake.
Mm. Kazi yake.
Sawa?
Amen.
Unasikia Wakorinto wa kwanza 12, mwili mmoja kwa ajili ya kazi, sio uzima wa milele huu. Unasikia?
Amen.
Sawa?
Mm.
Tulikuwa tushakuwa wapi? Hapa 243. Mwishoni mwishoni huko. Kama mtu akinena kwa lugha yeye ana Roho Mtakatifu. Sikubali. Si ndio wa Pentecoste wanasema hivyo. Sikubali, nabii anakataa. Hiyo si ishara ya kwamba yeye ana Roho Mtakatifu. Unaona? Desa 44. Nimesikia pepo wakinena kwa lugha haraka tu walivyoweza kunena, wanakunywa damu kutoka kwenye fuvu la kichwa cha mwanadamu na kumuita ibilisi aje. Unasikia huko?
Mm.
Wacha mapepo.
Watatu.
Na yenyewe inanena kwa lugha, utasema ni Mungu.
Hapana.
Sawa?
Mm.
Nimewaona Wahindi wakichukua nyoka na kuwasokotea kwenye miili yao katika dansi la mvua huko Arizona. Wanainua mikono yao juu juu namna hiyo. Unasikia?
Mm.
Wanachukua zile kama ni anaconda, zile nyoka za zile nyoka kali za sumu, wanajifunga funga na nyoka haziwaumi.
Mm.
Haiko ishara hiyo. Sio ishara.
Sawa.
Na tena wanainua mikono juu
Mm.
na kuzunguka mbio moja kwa moja. Mchawi anatokea akijichanja chanja. Unasikia?
Mm.
Kisha anaweka penseli chini, nayo inaandika katika lugha isiyojulikana na kuifasiri. Nabii anasema unaona, Branham vyote aliona. Unafikiri Branham anajiita mimi niko ansia wa hivyo mambo? Utasikia Branham. Kwa hiyo usiniambie jambo hilo. Mimi ni mzee sana wa mambo hayo. Unasikia Branham?
Mm.
Mimi ni mzee wa mambo wa niko ansia kwenye hiyo mambo naielewa.
No, mambo. Mm.
Hayo mambo haya kunena kwa lugha, usije kunidanganya eti kama uko na Roho Mtakatifu na mapepo na yenyewe inafaa.
Mfanye hivyo.
Hii ni ya kuhubiri hubiri eti kwamba ndio kuwa na Roho Mtakatifu. Tuko na wengi wanahubiri lakini hawana Roho Mtakatifu. Yote navijua hivi. Nasikia nabii?
Mm.
Ansia hayo mzoefu hayo mambo.
Mm.
Unaona? Kwa hiyo tunda la Roho ni nini? Sikia. Yesu alisema kwa matunda yao.
Si lugha wala miamsho. Huko napaona Yesu alisema kwamba hautatambua ndugu na dada au mchungaji shemasi wako ambaye iko na Roho Mtakatifu kupitia miamsho. Nasikia nabii?
Amen.
Watajulikana kwa matunda yao. Kwa hiyo tunda la Roho ni nini? Yesu alisema kwa matunda yao, si lugha wala miamsho. Tunasikia vizuri? Hivi jinsi ninavyonena hapa, ninavyohubiri hapa, haiko ishara kwamba ndio Roho Mtakatifu. Tunasikia? Na mwingine akinena kwa lugha sio ishara kama iko na Roho Mtakatifu. Ama mwingine iko na miwasho mkanisa. Baba Branham anasema hata ulie. Branham anasema eti ngoja tutakuja kuiona. Shida ni kwamba kama uliwahi, nabii anatoa mfano, kama uliwahi kusikia kulia kwa beberu ambaye ni mbuzi na kulia kwa kondoo binafana? Be, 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 be. Sio kweli? Kulia kwa mbuzi na kwa kondoo binafana?
Inafanana.
Watu wote wanaruka kiroho, na mwenye iko na Roho Mtakatifu na mwenye hana. Sio kweli? Lakini kwa matunda yao mtawatambua. Na matunda yao ya kuwatambua sio kwa sababu wananena kwa lugha. Sawa?
Amen.
Ndio nabii anasema hapa. Yesu alisema kwa matunda yao, si lugha wala miamsho. Tuko tunasikia na hivi vizuri?
Amen.
Lakini kwa tunda lao mtawatambua. Sikia, tunda gani? Unaona? Kwa hiyo hilo ndilo tunda la Roho. Tunda gani Branham? Mbona hayatuambia? Unaona? Kwa hiyo hilo ndilo tunda la Roho. Sikia. Hiyo tunda la Roho ni nini? Ni Mungu akijifunua mwenyewe katika unyenyekevu. Unasikia? Utamu, na kila siku ni vile vile. Unasikia?
Amen.
Ni Mungu ambaye anajifunua mwenyewe katika unyenyekevu kwako wewe. Sikia. Sikia. Ni kitu fulani kuhusu jambo hilo, mtu ambaye unalala. Ni kitu fulani kuhusu jambo hilo, sawa eh? Mtu ambaye hudumu moja kwa moja na unalala. Huwa usomi. Mbona inazimika? Inazimika nini? Uko nakataa.
Niko sumbua mkono sikawia.
Nisumlalishe pale. Kusumbua na kuko fasi ya kumlalisha hapo. Usikie na tunda la Roho nabii kisha nalifafanua hapa tena kwenye hii jumbe. Ni maisha ya Mungu ndani yako. Ni Mungu akijifunua mwenyewe katika unyenyekevu, utamu, na kila siku ni vile vile. Yaani kila siku wewe unakuwa unaishi naye. Tunasikia vizuri? Sikia, anafafanua tena. Ni kitu fulani kuhusu jambo hilo. Mtu ambaye hudumu moja kwa moja na neno. Unasikia? Ndio tunda la Roho.
Na Roho.
Mtu ambaye anadumu
moja kwa moja
na neno. Tunasikia? Sio mwenye ananena kwa lugha. Ni mtu hudumu moja kwa moja na neno. Kila wakati anapoliona neno, yeye uliitikia kwa amina. Haizuru watu wengine wanasema nini, hilo yeye uliamini. Unaona? Vema. Unaona? Nasikia huko eh? Lakini tunaenda umbali wa kutosha, alafu kutegemea kitu cha ushupavu wa dini, na shetani anaingia kati ya watu. Nasikia huko? Hiyo ndiyo kazi ya shetani, naye ni mfanyabiashara hodari, naye anaingia kati ya watu, anawafanya kufikiri ya kwamba wamempata ati kwa sababu tu wanaweza kurukaruka. Unasikia? Shetani anapumbaza watu hivi.
Kwa sababu frere alisikia ka onction anarukaruka, frere alipata umasitajubu moya ama kafundisho kamoya, anakuya kuhubiri hapa, watu wanakubali kwamba frere ni mhubiri, anaona kama nishakuwa na Roho Mtakatifu. Shetani anapumbaza watu kwa hivyo. Shetani anaingia
Hapa.
Tunasikia? Ukipandisha mabega hivi, niko na Roho Mtakatifu kwa sababu niko na hubiri vizuri. Ni shetani. Tunasikia vizuri?
Amen.
Haujakuwa na Roho Mtakatifu. Sawa? Unakuwa shupavu wa dini. Na shetani anaingia kati ya watu. Hiyo ndio kazi yake. Hiyo ndio kazi ya shetani. Naye ni mfanyabiashara hodari. Unasikia nabii?
Amen.
Naye anaingia kati ya watu, anawafanya kufikiri ya kwamba wamempata. Wamempata nani? Roho Mtakatifu. Sawa eh?
Amen.
Anadanganya watu eti kwa sababu anafanya kazi fulani, kitu fulani cha kiroho, eti ana Roho Mtakatifu. Anawadanganya vipi? Naye anawafanya kufikiri ya kwamba wamempata ati kwa sababu tu wanaweza kurukaruka. Nasikia? Alafu ati umchukie jirani yako. La, unaona? Nasikia huko eh? Anaruka mkanisa lakini anachukia nani? Jirani ya?
Jirani yake.
Nasikia huko?
Amen.
Anahubiri hapa na anaanguka na wadada kanisani. Shetani?
Shetani.
Frere iko natuimbia mkanisa lakini mzinzi nje. Ni shetani. Tunasikia?
Amen.
Maisha ya kiini macho. Un homme à double face. Alafu eti umchukie jirani yako? La, unaona? Kusema mambo na kunena kwa lugha vizuri sana tu na mambo kama hayo. Unasikia Branham? Na ananena kwa lugha na anatabiri na anahubiri mambo kama haya, si ya mambo ya kiroho.
Amen. Mambo kama haya. Amen.
Anafanya hayo yote na huku iko naishi kinyume. Tunasikia vizuri? Ni shetani. Na kumbuka, unaweza kunena kwa lugha halisi za Roho Mtakatifu.
Halisi.
Na bado usiwe
na Roho Mtakatifu.
Nasikia? Wakorinto wa kwanza 12.
12.
Unaweza ukanena si ndio nilisema hapo. Utakuwa mtumishi wa kweli wa Mungu, hapana wa shetani, wa Mungu wa kweli. Na Mungu alikupa komisio ya kuhubiri, utajenga kanisa, unakuwa na waamini. Unasikia vizuri? Mie frère, depuis niko mtoto mdogo, mashuhuda ambayo tunashikiaga kwa frère. Hakunaga ingine. Mie frère, depuis niko mtoto nilianza kukusanya kusanya watoto, naanza wapatia neno. Hata kisi nilikuwa kwa masomo, nilikuwa napewa bushefu, nilikuwa chef de classe, nilikuwa chef wa institut. Unasikia eh? Kwa hiyo nilikuwa na kipaji, niliona tu kwamba nilikuwa na kipaji cha uongozi ya kusimamia watu. Ni vibaya, lakini haiko ushuhuda kama uko na Roho Mtakatifu. Utakuwa na uongozi wa kweli ambao Mungu amekupa, lakini hauna Roho Mtakatifu. Sawa?
Amen.
Branham huyu. Eti unaweza ukawa na kunena kwa lugha halisi kwa Roho Mtakatifu, lakini hauna Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Branham huyu. Nakumbuka, unaweza kunena kwa lugha halisi za Roho Mtakatifu halisi, Branham anamalizia, za kweli ambazo ziko mbinguni. Sawa? Za kweli. Unaweza kunena kwa lugha halisi za Roho Mtakatifu na bado usiwe na Roho Mtakatifu. Biblia ilisema hivyo. Siki Wakorinto 10 na ngapi? 13. Nijaponena
kwa lugha
za malaika,
malaika.
Nani? Chi. Yuko ndani ya chini.
Wengine wako hapo ng'ambo ya nje.
Na bado usiwe na Roho Mtakatifu. Biblia ilisema hivyo. Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika na nisiwe na upendo, hainifaidi, hainifaidi. Unasikia vizuri? Unasikia kwanza Makorinto kwa inaanza katala. Hata kama unanena kwa lugha, kwanza ukikosa upendo tu nize
Ndio.
uko ni etape hivyo tu, kwanza unakuwa na upendo. Sawa? Upendo kwanza unaukosa. Sawa? Unanena kwa lugha.
Lakini hauna upendo. Ukifika tena kwenye hatua ya upendo bila Roho Mtakatifu tena ni zero.
Zero.
Kuwa na upendo bila Roho Mtakatifu ni zero.
Ni zero.
Tunasikia vizuri? Si ndio maandiko hii? Na nisiwe na upendo hainifaidii. Nimekuwa kama shaba iliayo na upatu uvumao. Wakorinto wa kwanza 13. Branham anamalizia. Wakorinto wa kwanza 13. Unaona? Kwa hiyo unini dot. Si kwa hilo, unaona? Yaani Roho Mtakatifu haji kwa kunena kwa lugha. Sio kwa hilo ndio utakuwa na Roho Mtakatifu. Methodist akasema, si ndio wanasemaka hivi? Branham anaanza chambua watu sasa kisi wanasema. Methodisti akasema, tulipopaza sauti kwa nguvu tulimpata, lakini hawakumpata. Unasikia? Hiyo kupaza sauti ni ya Roho Mtakatifu, lakini hawana Roho Mtakatifu. Mnazarayo akasema, Mnazarayo alisema nini? Walipoishi kitakatifu walimpa maisha matakatifu,
Matakatifu,
bali hawakumpata. Shetani. Ujiulize sasa inatoka wapi? Na huku ninafunga simu eh? Huku nafunga simu naweka mode avion. Lakini huku inaliujiuliza sasa, na sikuweka ku FM, ilikuwa Bluetooth. Na huku Bluetooth nisha ikata huku, na ikata huku. Muulize hii wimbo sasa inatoka. Shetani. Mapepo. Unasikia huko? Wewe anafanyaka huko. Hapo tu tuna connect hapa. Si connect hapa. Yote nafunga. Lakini mziki uko nalia hapa. Shetani. Mimi nakwambia mu vitu ya shetani akosaki kuchokoza. Mimi nakwambia huwezi ukaanza Mungu hivi prrr hadi mwisho bila shetani kukuyumisha sehemu fulani. Haikuwaje. Hadi akwaruze sehemu moja pale. Tunasikia?
Amen.
Wanazarayo walisema walipoishi kitakatifu wakampa.
Takatifu Wakampa.
Branham anasema yeye bali hawakumpa.
Hawakumpata.
Utaishi kitakatifu na una Roho Mtakatifu. Branham haiko Branham huyo. Utaishi kitakatifu ukibakia hapo huko Mnazarayo. Ah, Wanazarayo sio madhehebu. Na huko zee Unasikia nabii?
Dhehebu.
Eh?
Naam.
Wanazarayo walisema tulipoishi kitakatifu tukampata.
Kitakatifu
Ah, haiko maisha mzuri. Hakuko maisha ya kuzidi hiyo. Lakini hauna Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Utaenda kuzimu na uko na maisha matakatifu ya neno. Sikia huko, matakatifu ya hii ni maisha matakatifu ya sio ya kujifanya. Mnazarayo akasema walipoishi kitakatifu, walipoishi Si ndio maombi yetu, tuishi kitakatifu.
Kitakatifu. Kitakatifu.
Cherchez la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Si ndio maandiko inasema hivyo? Eti tutafute utakatifu, bila hivyo hakuna atakayemuona Bwana. Ah, mbinguni kutaenda mchafu? Eh?
Hapana.
Mbinguni kutaenda mchafu? Si kunaenda watakatifu? Ni wa aina gani? Ni hawa ama ni wa aina gani? Devoir à domicile. Wanazarayo wanasema nini? Tuliishi kitakatifu.
Kitakatifu.
Na wakati tulipoishi kitakatifu, hatukuzini, hatukukunywa pombe, hatukusema uongo, hatukucheza kamari. Si ndio utakatifu? Tunajiepusha hivyo vyote. Si ndio maana ya utakatifu? Kuachana mambo ya dunia. Unasikia? Si ndio tuliimba ile wiki, j'abandonne tout. Eh? Nimeacha Namfuata Yesu na nakuwa mtakatifu, lakini hauna uzima wa milele.
Vyote. Wa milele.
Na ndio maana tuko na watakatifu wengi mkanisa. Si ndio tunasemaka, lakini salamu kwa watakatifu walioko Efeso, walioko sehemu fulani. Sio kweli? Ya zile salamu ambazo Paulo alikuwa anawaandikia, je, wote hata kama ilikuwa kanisa ya Efeso, je, wote walikuwa wateule? Wote ambao walikuwa Efeso walikuwa wateule? Nikolasi hakukuwa Efeso.
Alikuwa.
Tunasikia vizuri? Na natuma salamu kwa watakatifu walioko Efeso, walioko Smirna, walioko kule. Tunasikia vizuri?
Mm.
Wote walikuwa na Roho Mtakatifu?
Hapana.
Hawakuwa watakatifu? Tunasikia vizuri? Wanazarayo wanasema tuliishi kitakatifu, lakini hawakukuwa na uzima wa milele. Hawakukuwa na Roho Mtakatifu, hata kama waliishi maisha masafi ambayo haina dhambi. Utaishi maisha masafi ya kutokuanguka na wake za watu, lakini hauna uzima wa milele, utaenda kuzimu. Tunasikia? Sasa kama mwenye hazini, mwenye haiko na hiyo tabia anaenda kuzimu. Sasa wewe mwenye unaanguka, uko na nafasi? Uko na nafasi?
Hapana.
Mafarisayo walienda kuzimu na ndio wenye walikuwa hawana doa. Hawana doa hata hii. Sawa, sikia sasa, ngoja nikupatie hii ufunuo. Mafarisayo walienda kuzimu kwa sababu gani? Si walimkataa Yesu. Sasa leo kuko wenye wataenda kuzimu na wanaamini Yesu. Sio kweli?
Amen.
Hatupokee ujumbe?
Napokea.
Sio wote ndio tutaenda mbinguni.
Hapana.
Wote ambao waliamini ujumbe ndio wataenda mbinguni.
Hapana.
Si Nabii alisema kwamba ndio ishara ya kuwa na Roho Mtakatifu kupokea neno la wakati wako. Eske tusie wote ambao tuliamini ndio tutaenda mbinguni? Kwa nini sasa alihubiri aina tatu za waamini na sie wote tunaamini ujumbe? Unasikia hiyo mambo eh?
Mm.
Sie wote tunaamini ujumbe.
Ujumbe.
Tena akaja kuhubiri aina tatu za wanani?
Ya waamini.
Ambao wanaamini nini? Neno la wakati.
Neno La wakati.
Lakini kuko wenye wataenda kuzimu na wanaamini neno la wakati. Tena akasema kuko ushuhuda wa kupata Roho Mtakatifu ni kupokea neno la wakati wenu ama la wakati wako. Toa majibu sahihi sasa kwenye hiyo equation. Unasikia complication huko? Hiyo haiko kuchanganyikiwa. Hautachanganyikiwa.
Amen.
Wewe usiamini ujumbe wa wakati wako ambao nabii alisema ndio udhibitisho wa Roho Mtakatifu. Tena anakuambia kuko aina tatu za wanani? Ya waamini ambao tena wanaamini huu ujumbe wa wakati. Yaani kuamini ujumbe wa wakati haitoshi. Tunasikia vizuri?
Amen.
Haitoshi. Tunasikia vizuri? Wote waliomfuata Yesu ndio walienda mbinguni.
Hapana.
Yuda hakupotea. Hakuamini neno la wakati wake. Hakuamini?
Aliamini.
Tunaulizana hivi, tunasema maandiko. Hakuamini neno la, hakuamini Masihi.
Aliamini.
Na Yesu alisema pale twende kwa nani na wakati wewe ndio kuna maneno ya uzima ya milele pamoja na Wapetro. Si alibakia pale? Hiyo wakati Yesu alikuwa na wanafunzi 82, akafukuza 70. 70 ikakimbia kukabakia 12. Maandiko yanasema na Yuda alikuwepo akabakia. Sawa? Petro akasema twende kwa nani Bwana wakati wewe ndio una maneno ya uzima. Je, alisema Yuda Iskariote alipinga? Alipinga kama Yesu hakukuwa na uzima wa milele?
Hapana.
Je, ile mahubiri yenye Yesu alihubiri pale, je, Yuda aliashakia?
Hapana.
Lakini alienda wapi?
Uzee.
Wewe. Tulipopaza sauti kwa nguvu tulimpata, lakini hawakumpata. Mnazarayo akasema walipoishi kitakatifu walimpata, bali hawakumpata. Unasikia? Mpentekoste akasema tunanena kwa lugha tumempata, lakini hawakumpata. Unaona? Unaona? Sikia. Mungu akijifunua si katika misisimko. Unasikia vizuri? Mungu anapojifunua kwako sio kwa sensation. Upako. Mungu ajifunui kwa upako. Tunasikia?
Amen.
Mimi nakwambia hii ndo injili ya equilibre, ndo mafundisho ya equilibre hii. Zone de turbulence. De turbulence plutôt. Tunasikia? Yaani tunaingia mupepo, ukicheza vibaya mbawa zinatoka. Ndio hii message ambayo tunahubiri hapa.
Mungu hajifunui katika misisimko. Branham huyu. Mungu akijifunua si katika misisimko. La. Hiyo dot. Misisimko hata hivyo huambatana naye. Unasikia vizuri?
Mm.
Unapaona mahali hapo linakuwa la kinyoofu sana, hata mtu yeyote anaweza kuliona. Kama ujaribu kuweka kuingiza akili yako mwenyewe katika hilo, unaona, na mawazo yako mwenyewe ni Mungu.
Mm.
Unasikia?
Amen.
Hiyo misisimko hiyo. Nabii anasema kitu cha kwanza unapaswa uwe na Mungu, kisha misisimko ije baadaye.
Baadaye.
Na hiyo kama inaambatana na neno, hiyo misisimko kama inaambatana na neno, ndio tutasema kwamba ni Mungu. Sawa?
Mhm. Amen. Ndio, amina.
Ni sawa?
Mm.
Inaeleweka?
Amina.
Sikia nabii hapa. Twende hapa 262, 263. Tutakuja kuendelea siku nyingine. Tunaifupisha hapo. Yaani hapa ni kuanzia 261 hadi 64, kwa sababu masaa yetu inafikia kuisha. Tunaanza katakata. Sikia nabii anavyosema. Huko 61 nabii anasema kama jinsi tuliona wiki iliyopita, ndio maana tena sikuvigusa wale Mafarisayo jinsi walivyokuwa wanafunzwa na baba zao namna gani ya kufanya kazi ya Mungu kule hekaluni, ndio tena na anavirudilia pale. Sasa hapa 63 anasema hivi: hao wote ambao walikuwa wanafundishwa hivyo na mababu na mababu kupita huko nyuma. Unasikia?
Mm.
Nabii anasema ona, waliishi kulingana na neno. Waliishi kulingana
Mhm.
eh?
Kulingana na neno.
Siki. Wale ama nirudilie kule wale.
Ndo hapa.
Unaweza kusantro.
Ndo hapa hapa. Eh.
Nataka nilikuwa maanisha kwa kuingiza hii wazo hii. Huku nyuma desa sante huko nalewa.
Ndo hapa lakini.
Hao wote waliishi kulingana na neno. Kuna sikia nabii?
Mm.
Waliishi kulingana ambao walikuwa wanafunzwa na bababa na bababu kule ambao walipita.
Na neno.
Bali walikuwa wametengeneza njia yao wenyewe ya jambo hili. Unasikia?
Mm.
Walijitengenezea njia yao yenyewe ya kuishi neno tofauti na ile ambayo Mungu ameiweka kwa wakati wake. Hawakuwa na neno la Musa. Neno la Musa wakati Yesu alikuja ilionekana kwamba ni neno la kujitengenezea la mtu binafsi.
Mm.
Tunasikia vizuri?
Amen.
Huko nasikia vizuri nabii.
Mm.
Waliishi neno, lakini ni neno ambayo yalikuwa la mpango wa Mungu kwa wakati wao ambao walikuwa wanaishi. Tunasikia?
Mm.
Hao wote wanani? Ngoja nisome hapa. 261. Mtu angeweza kuwa mwalimu, kuhani mpaka awe alizaliwa katika ukoo fulani.
Mm.
Hadi uwe Mlawi. Sawa?
Mm.
Usingekuwa mwalimu wa neno mwekalu kipindi kile kama huko mulinyia Walawi.
Mm.
Si ndio waliteuliwa na Mungu kwamba ndio watamtumikia Mungu. Sawa?
Amen.
Ukuhani wa Haruni. Tunasikia vizuri, na ndio maana hata na watoto wake wote waliendelea kufanya kazi ya Mungu.
Mm.
Sawa?
Amen.
Mtu angeweza kuwa mwalimu, kuhani mpaka awe alizaliwa katika ukoo fulani. Walawi. Branham anamalizia.
Walawi.
Na wazia tu babu wa babu wa babu wa babu wa babu wa babu wa babu yake alikuwa kuhani. Unasikia hizo generation?
Mm.
Babu wa babu wa babu. Branham anaiweka mara ngapi? Babu wa babu mara moja.
Wa babu wa babu mara mbili, wa babu wa babu mara tatu, wa babu yake alikuwa kuhani. Amedumu moja kwa moja katika hilo neno hekaluni usiku na mchana.
Na mchana.
Unasikia vizuri? Huko unasikia nabii?
Amen.
Si ndio baba hubiri bale wanaifanya? Banaikaa mkanisa kuomba usiku na mchana, wanasoma
neno.
Lakini walijikuta ni wasioamini. Tunasikia? Walidumu moja kwa moja katika hilo neno hekaluni usiku na mchana. Tunasikia vizuri?
Amen.
Hii haiko kazi ya Mungu hii. Tena ngumu, eh? Usiku na mchana wewe ni kusoma soma tu na kuomba na kuombea watu. Tunasikia vizuri? Lakini hizo zote jitihada, eh? Sio kuishi neno hii. Hii haiko kuishi neno.
Kuishi.
Haiko kuishi neno.
Ni kuishi.
Lakini walienda wapi?
Kuzimu.
Nasikia huko, eh? Walienda kuzimu.
Kuzimuni.
Branham akamalizia eti waliishi neno, lakini lile neno ambao waliishi alikulingana na neno la wakati. Na ndio maana kuambia madhehebu yote isipoamini ujumbe wa wakati itapotea. Tunasikia vizuri? Wako na neno ambalo lilifanya kazi kipindi fulani kilichopita. Sasa sisi tuko na neno lingine la mbichi, neno la kweli lililofunuliwa. Ikambo la mwene ombe la mbesi. Nasikia? Neno la Mungu ambalo ni mpya, neno la wakati. Sikia. Na wazia tu babu wa babu wa babu wa babu wa babu wa babu yake alikuwa kuhani. Amedumu moja kwa moja katika hilo neno hekaluni usiku na mchana, usiku na mchana, kama vile kasisi wa Kikatoliki ama mhudumu ambaye amerisi cheo hicho kutoka kizazi kwa makanisa fulani. Unasikia nabii, eh? Na kadhalika. Babu wa babu yangu alikuwa askofu wa Kimethodisti. Si ndio wanafanyaka kule kwa madhehebu? Babu yangu alikuwa askofu na kadhalika. Unaona? Si wanachukua ile banaitaka aje? Mfransa wanaita releve. Wanachukua nafasi ya yule mwenye ameacha ile nafasi, kama vile pastor anakufa, mtoto wake ndo anabakia pale, kama vile ufalme, kama vile katika utawala wa kifalme. Tunasikia vizuri?
Amen.
Uangalie huku, hiyo ukiangalia pembeni uko na sinzia. Unaona? Sikia sasa 63. Hao wote, hao
Wote
waliishi kulingana na neno. Waliishi kulingana na neno. Bali walikuwa wametengeneza njia yao wenyewe ya jambo. Anatugonga hapo.
Ana kuchumba.
Ah, kuchumba.
Chumba ya chini.
Ah. Nilikuwa nafikiri hapo kwa hiyo dirisha. Nikasema, alipanda hai, ndio nilikuwa najiuliza. Unasikia nabii? Hao wote waliishi kulingana na neno la Musa haikuwa neno la kweli. Si ndio iliingiza watoto wa Israeli nchi ya Kanani? Haikuwa neno la kweli.
Ilikuwa.
Lakini bali walikuwa wametengeneza njia yao wenyewe ya jambo hilo. Na ndio maana leo hii hao wote madhehebu hawana uzima. Ndio maana nikwambia ule eti ule Mungu anaweza patia wa Methodist nani Roho Mtakatifu. Hapana, hadi waamini ujumbe wa wakati. Unasikia vizuri? Mafarisayo waone hapo. Hawakwenda kuzimu. Na walikuwa wanaishi Hao wote waliishi kulingana na neno, bali walikuwa wametengeneza njia yao wenyewe ya jambo hilo.
neno.
C'est-à-dire waliishi neno ambalo haiko la wakati wao. Tunasikia? Ndio kisababisha waende kuzimu, lakini walikuwa na maisha ya neno. Uko unasikia vizuri nabii? Walikuwa na maisha ya neno. Lakini ile neno ambayo walikuwa nayo haikuwa neno la wakati wao, na ndio maana walikuwa naenda wanamhukumu Yesu. Mbona wanafunzi wako wanakula siku ya Sabato? Hawakumhukumu? Eh?
Na yeye Yesu akawauliza, mbona Daudi alikula mikate ya uonyesho na ambayo ilikuwa haistahili wafalme kuyala, ilikuwa ya makuhani, kwa nini alienda kula? Tena ni siku ya saba, mlimfanya nini? Yesu ndio aliwauliza. Pa Daudi alienda kula mikate ya uonyesho, mlimfanya nini? Unasikia vizuri? Baadaye tena akasema wanafunzi wako wako wanakula bila kunawa. Ona. Unasikia vizuri? Vyote vilikuwa vinaandikwa na Musa. Neno la wakati wa Musa alikufanya kazi wakati Yesu alikuja. Unasikia vizuri?
Amen.
Unasikia?
Amen.
Tunaelewa?
Amina.
Sawa? Hao wote waliishi kulingana na neno, bali walikuwa wametengeneza njia yao wenyewe ya jambo hilo, na watoto wao walikuwa wamelikubali hilo kulingana na jinsi ambavyo baba zao walikuwa wamelifundisha. Unasikia? Iliendelea hivyo hivyo miaka na miaka, jinsi baba zao walivyofundisha. Hakuna kuongeza wala kupunguza. Unasikia?
Amen.
Sawa? Mpaka baba zao walikuwa wamelifundisha vibaya kutoka kwenye ile njia halisi, nao walikuwa wamejiundia madhehebu, mpaka wakati Roho Mtakatifu alipojaribu kuwaonyesha ile kweli hawakuweza kuipokea. Je, Yesu hakuwaonyesha kweli?
Aliwaonyesha.
Je, walipokea? Ndio ilisababisha waende kuzi. Walikataa kweli ya wakati wao, na ndio maana leo mhubiri yeyote wa kimadhehebu Methodist, Bakatolika, madhehebu yote, basepeza bote wenye unajua, wakikataa ujumbe wa wakati ambao mimi nahubiri hapa, kuzimu, mlango wa kuzimu uko wazi kwa ajili yao. Tunasikia vizuri? Kwa sababu wako sawasawa na Mafarisayo. Lile neno ambao wako nayo wamelitengenezea kuwa dhehebu. Tunasikia vizuri? Wanajitengenezea kuwa dhehebu, wanakataa ukweli halisi wa neno la wakati.
Wakati.
Ndio kilifanya waende kuzimu. Lakini ukiangalia kwa madhehebu, huko ambao wana maisha mazuri ya neno, ambao wakuagi wanaanguka na wake za watu ambao waibi. Tunasikia vizuri? Unalala?
Hapana.
Si niko nakuuliza. Wanaishi maisha mazuri matakatifu, lakini hawana uzima. Kutokuwa kwao na uzima ni kwa sababu hawakupokea neno la wakati, kwa sababu ndio kweli. Sawa? Ndio upande mmoja huu wa madhehebu ndio kitawafanya waende kuzimu, wakose kunyakuliwa. Tunasikia vizuri? Sina wenyewe hivyo wanajiandaa kwenda mbinguni. Sasa utaenda na neno la nani? Si wanasema wataenda na Yesu, eh? Yesu nani? Biblia. Unasikia vizuri? Or Biblia ni kitabu ambacho kimefungwa. Sawa?
Amen.
Si wao ndio mnakwambia Mafarisayo ndio na wenyewe walivyokuwa hivi. Na sisi tuko na Musa, tuko na Musa, tuko na hivi, tuko na maneno ya Musa. Yeah. Yesu aliwaambia aje? Sawa?
Amen.
Tuko pamoja? Ngoja niwaiwai. Tunasoma ujumbe hapa. Maswali na majibu ya tarehe 30. Sherehe cha kulala. Tunatamaliza hapa. Soma kule, unalalaje?
Niambie niache.
Maswali na majibu.
Niambie niangalie huko.
Eh?
Niambie niangalie huko.
Uangalie huko. Sasa huko unasinzia mbona? Huko unaangalia lakini unasinzia. Maswali na majibu ya tarehe 30 mwezi wa 8 64. Ni sehemu ya 4. Ni swali ya 402. Sikia balimuuliza nabii hapa. Paragrafu 89 89 hadi 90. Ni maswali mawili ambayo yanaambatana hapa. Swali
Nasema majibu.
Namba 4. Yaani ukifika mwisho ni tarehe 30 mwezi wa 8 64 jioni.
Yenyewe ndio ya mwisho. Ukiandika maswali pale ya mwisho kabisa, ukiandika tu maswali yenyewe ndio ya mwisho, wanaandika maswali na majibu namba 4. Tarehe 30 mwezi wa 8 64. Aya ya 89. Ni swali ya 402. Sikia swali ambao alimuuliza nabii. Ndugu Branham, umeshapaona? Paragraph 89. Swali ni ya 4 side. Uangalie tu paragraph ndio itakupeleka kuswali. Kwa sababu baada ya swali ndio kunakuja paragraph 89. Eh? Aujue kutafuta. Eh? Si mimi niko nitafuta hapa na inaonekana.
Niambia angalia ya mwisho.
Mtu ambaye yuko rahisi ya hii si ya hii hapa. Si maswali na majibu namba ya ine. Si tarehe 30 hii.
Nilikuwa sijaona. Iko na iPad.
Au uko naangalia vizuri. Eh. Si mimi nilikwambia ni ya mwisho. Nilikwambia ni maswali ya majibu ya mwisho, yenyewe ndio ya mwisho, hakuna ingine. Ya mswa sankate. Ah, paragraphe 89. Ndio nikamwambia ukiangalia 89 ndio inaambatana hii swali ya 402. Kwa hiyo uliandika ya mingi, ungeandika tu maswali pale kisha ndio unaburuza hadi mwisho ungeiona. Swali walimuuliza hivi: Ndugu Branham, je, yawezekana kwa mtu kupotea na kuishia kuzimuni kama akikataa nuru ya neno, ijapokuwa na tukio halisi la kuhesabiwa haki na kutakaswa? Nasikia swali eh? Je, kuna uwezekano mtu kupotea akikataa nuru? Je, ndugu Branham, je, yawezekana kwa mtu kupotea na kuishia kuzimuni na kwenda kuzimu eh? Kama akikataa nuru ya neno ijapokuwa na tukio halisi la kuhesabiwa haki na kutakaswa? Nasikia? Sasa nasikia nabii anahesabiwa haki na
kutakaswa,
iko mtakatifu.
Mtakatifu.
Kwa maneno mengine, Branham, tuambie, mtu anaweza akawa iko mtakatifu na huku anakataa neno? Unasikia? Inawezekana? Mafarisayo kuikataa hawakuwa watakatifu? Je, walikubali nuru? Nasikia nabii. Ndugu Branham, nairudilia tena. Je, yawezekana kwa mtu kupotea na kuishia kuzimuni kama akikataa nuru ya neno ijapokuwa na tukio halisi la kuhesabiwa haki na kutakaswa? Jibu, naam Bwana, ndivyo hasa. Anamali?
Anamaliza.
Kuko maelezo hapo? Swali ya 402. Paragrafe 89. Branham anasema yes. Inawezekana? Inawezekana. Na ndio maana madhehebu watapotea kwa sababu wamekataa nuru ya wakati, wamekataa nuru ya neno. Kubafrere nabo wataenda kuzimu kwa sababu ndani hawakuchaguliwa, hata kama wanahesabiwa haki na kutakaswa. Tunasikia? Hata uwe na maisha matakatifu bila nuru hapo utaenda kuzimu. Swali ambayo alimuuliza Branham. Pembe. Pembe hiyo. Wazi wazi. Unasikia? Yaani mtu anaweza akahesabiwa haki kwa njia ya imani na kutakaswa na kuwa msafi, lakini haamini ne. Tunasikia vizuri? Yuda Iskariote aliamini neno. Hakuhesabiwa haki. Salichaguliwa, hakutakaswa. Yohana 17. Babu watakase na ile Hakutakaswa na akapewa na nguvu.
Ni ile kweli.
Siziko hapa namba 2, alienda wapi? Alikataa nuru. Sawa? Lakini ile nuru ilimtumikisha. Unasikia vizuri? Alitumikishwa na nuru lakini aliikataa. Hakumkataa Yesu.
Alikataa.
Yesu hakumpa nguvu.
Alimpa.
Alienda wapi? Kuzimu. Inawezekana Branham anasema naam Bwana, ndivyo hasa. Sawa? Swali lingine ya pili, 403. Banamuuliza tena. Unapotumia usemi kwamba tusipoamini neno tutatengwa milele na Kristo. Si ndio hivyo eh? Je, unamaanisha wale wanawali wapumbavu wataishi milele ila watatengwa na ile Yerusalemu mpya ambamo Kristo ataishi pamoja na bibi harusi? Hapa kuna wale ambao hawana Roho Mtakatifu. Si wanawali wapumbavu wanakosa roho, si walikosa mafuta. Lakini
Wanawali.
Na mwanamwali ni mtakatifu ambaye hajajichafua, lakini hana Roho Mtakatifu, Hakukuwa na mafuta.
Mtakatifu.
Sasa wanamuuliza hivi, sasa hapa kuna wale ambao hawana Roho Mtakatifu, wamezaliwa mara ya pili kama maandiko yasemavyo kuhusu kuzaliwa mara ya pili. Sawa? Kama kuzaliwa kwa kawaida kunahitaji maji, damu na roho, je, si kuzaliwa kwa kiroho kunahitaji viwango vyote vitatu vya neema kabla mtu hajazaliwa kweli mara ya pili? Unaelewa hiyo swali? Hapa kuko kategori nyingi hapa za watu. Sawa? Kuko bibi harusi, kuko mwanamwali mpumbavu, na kuko wale ambao sawa wanaishia kuhesabiwa haki na utakaso, hawana Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri?
Ndio.
Sawa? Unapotumia usemi kwamba tusipoamini neno tutatengwa milele, je, unamaanisha wale wanawali wapumbavu wataishi milele? Ila watatengwa, wataishi milele ila watatengwa na ile Yerusalemu mpya ambamo Kristo ataishi pamoja na bibi harusi? Sawa? Hapa kuna wale ambao hawana Roho Mtakatifu, wamezaliwa mara ya pili kama maandiko yasemavyo kuhusu kuzaliwa mara ya pili. Kama kuzaliwa kwa kawaida kunahitaji maji, damu na roho, je, si kuzaliwa kwa kiroho kunahitaji viwango vyote vitatu vya neema kabla mtu hajazaliwa kweli mara ya pili? Unasikia?
Mama.
Hii swali kuhusu wanawali wapumbavu, kwa sababu nabii anasema kwamba wanawali pumbavu wataishi milele. Sasa swali inakuja hivi, wataishiji milele na wakati wamepinga neno? Tunasikia vizuri? Wataishiji milele? Kwa sababu wewe ulisema, Branham ulisema kwamba mtu akikataa, asipoamini neno atatengwa milele.
Milele.
Sasa hawa wanawali wapumbavu hao hawakukuwa na Roho Mtakatifu kwa sababu hawakuamini neno la wakati. Sasa imekuwaje wao wakutwe wako nje ya Yerusalemu mpya baada ya utawala wa miaka 1000? Na wakati ulisema kwamba kuzaliwa kwa kiroho kuko sawasawa na kuzaliwa kwa kimwili, ambako kuko maji, damu na uwa.
Uhai.
Sasa hawa wote hawakuvipitia, inakuwaje? Nasikia swali huko. Mimi nakwambia wafre walikuwa nauliza maswali eh.
Kama
Sikia, sasa mtu mwenye hana Roho Mtakatifu ataishi uzima wa milele namna gani? Nasikia vizuri? Si Mathayo 25 hii, wanawali wapumbavu, wanawali 10, watano wapumbavu na wengine wa busara. Sasa anasema hao wapumbavu, wanawali wapumbavu wataishi milele milele. Ndio Branham anasema jumbe zingine. Tuwasikia vizuri? Na walikataa nuru ya wakati.
Wakati.
Sasa itakuwaje na wewe Branham ulisema hadi uwe na hatua tatu za neema ndio unapata Roho Mtakatifu? Kwa sababu ushatuambia hapa mwenye ataishia kuhesabiwa haki na utakaso atapotea. Si ndio tulisoma swali ya 402? Atapotea. Branham alisema utapotea, utaenda kuzimu. Sasa hawa wenyewe sasa wanawali wapumbavu hawakufikia hatua tatu. Sawa? Wanaishia mbili tu. Sasa imekuwaje wajikute wako muzima wa milele kwenye utawala wa miaka 1000 kwamba wako nje ya Yerusalemu mpya? Haiko complicated.
Unasikia?
Mm.
Sikia nabii anavyosema. Hakika 90 nilieleza hayo asubuhi hii, vivyo hivyo. Vivyo hivyo. Ukisoma hii maswali ya majibu ya tarehe 30 mwezi wa 8 64 yake ya asubuhi, muko hii swali tutakuja kuisoma.
Mm.
Usikie venye alijibia asubuhi. Vivyo hivyo juu ya jambo lile lile ya kubidi uwe na hatua hizi zote. Branham, uwe na hatua zote tatu za neema. Sawa? Umezaliwa kwa Roho kama tu mtoto mchanga anavyozaliwa katika tumbo la mama, lakini hawajazaliwa hadi wamepokea Roho Mtakatifu. Unasikia?
Mm.
C'est-à-dire hapa umezaliwa, hapa umezaliwa, lakini hapa kama Roho Mtakatifu haipo, haujazaliwa, si ndio uhai?
Mm.
Mtoto kama asipolia sana kufa. Eh?
Ndiyo.
Akufi.
Akufa.
Sawa?
Mm.
Kama tu mtoto mchanga alivyozaliwa katika tumbo la mama, lakini hawajazaliwa hadi wamepokea Roho Mtakatifu. Hiyo ni kweli. Umezaliwa wakati huo, hujaongoka bado, uko njiani kuongoka hadi wakati huo. Sawa?
Amen.
Inaingia matukate hapa, tutakuwa urudilia. Ngoja tuishie hapa. Bwana bariki hao machache.
Amen.
Tutakuwa kuisoma kwa upole, kwa utulivu. Tusisome haraka. Kwanza tusome kwa utulivu, tuelewe vizuri. Branham anaanza sema ni lazima hatua zote tatu. Sasa kama ni lazima zote tatu, mbona wanawali wapumbavu wamejikuta wako nje ya Yerusalemu mpya, na wakati hawakutimiza zile hatua tatu? Tunasikia vizuri? Na walikosa Roho Mtakatifu. Na wao ulisema hapa kwamba ni hatua mtu mwenye ataishia hatua hizi mbili, kuhesabiwa haki na utakaso, ataenda kuzimuni. Na anakataa nuru ya madhehebu anakubali neno la wakati.
Mm.
Eh? Si ndio wanawali wapumbavu?
Hapana. Mm.
Sasa inamekuaje wawe na uzima wa milele, waishi kwenye utawala au ama waishi nje ya Yerusalemu mpya, utawala wa miaka 1000. Na ni sio utawala wa miaka 1000, kule Yerusalemu mpya. Eh? Waliingia ingia aje kule?
Mm.
Simame tuombe.
Mm.
Ni hatari.